Hello, my everywhere people. Thank you for tuning in once more. Once again, this is True K Television. Huwa tunashukuru kabla na pia tukimalizia. Imekuwa muda kwa sasa na Mungu ni mwema siku zote. Ya siku tangia siku tukiingia kwa hii hospitali tulikuja na kilio, lakini leo anaweza afford kusmile nikisema today I'm going back home with our patient ama our Ayubu, and with me nimeaccompaniwa na our senior brother who is Mr. Mwansenga Prophet.
Amen. Yes.
Na upande mwingine nipo na daktari mwenyewe kwenye nyumba. Karibu sana daktari.
Asante.
Ehe.
Asante director, karibu.
Unajua kitu moja inanifurahishanga na wewe, every case yenye nashughulikia unapendanga wewe ndio ushughulike.
Ukweli director, tumetoka mbali na wewe na mara mingi ukileta mgonjwa hapa nataka kwanza nikue kwa kipao cha mbele kwa kuangalia mgonjwa wako, kwa sababu ya uhusiano tuko nayo na wewe na mambo mingi ambayo pia nasikianga ukifanyia, ukisaidia watu, ukifanya hapa na pale, na ndio maana ukileta mgonjwa hapa tena mara mingi ni mimi unanipata, so sijui ni coincidence ama ni nini.
Yeah. Kweli kabisa kabisa. Yes. Yeah. Okay. Yes. Si ati nakupata, si ati nakupata, sitakangi wengine.
Mm. Oh.
Yes.
Okay.
So far so good.
So far so good.
Tunashukuru.
Amen.
Na sasa sisi hapa hatutaki maneno mengi, ila naweza sijui kama umewahi zungumza na umewahi jua huyu,
Mm. Ah, hatujaonana na yeye.
lakini ukimwangalia unaona anakaa aje.
Ah? Anakaa kufanana na Ayubu. Lakini hatujai patana na yeye.
Acha niwapee dakika moja mjuane basi.
Mm.
Ehe, karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Profeti John au Yohana Mwanisenga, ni kaka yake mkubwa wa Ayubu.
Karibu. Aha. Okay.
Nimetokea Dar es Salaam, Tanzania.
Okay.
Nimekuja hapa Nairobi kwa ajili ya kuona ndugu yangu Ayubu.
Ah. Oh yeah. Aha.
Kwanza nakushukuru sana daktari pamoja na uongozi mzima wa hospitali hii
Mm. Yes.
kwa jinsi mlivyomshughulikia Ayubu kwa nyakati zote.
Mm. Mm.
Klipu nyingi alikuwa ananitumia vile ambavyo mnashughulika, vile ambavyo mnasumbuka kuhakikisha mnapigania uhai wa ndugu yangu.
Yeah. Yes.
Hicho ni kitu ambacho nimeshukuru sana kwa Mungu kwa ajili yenu.
Mm. Yes.
Mungu amewatumia kwa ukubwa sana.
Asante.
Mungu awabariki sana na hospitali yenu iendelee kuwa international kama ambavyo iko.
Asante. Asante.
Mungu aendelee kujitukuza hapa.
Asante sana.
Asante.
Oh, wewe ni ndugu ya Ayubu.
Mimi ni ndugu ya Ayubu, kaka yake mkubwa.
Tumekuwa tukitafuta, baadaye tumekuwa na director hapa, nimekuwa nikimuuliza Ayubu hapa na mandugu kweli na wako wapi?
Yeah, nilikuwa naongea na yeye lakini at some point sikutaka kushare sana kwa sababu hakuniambia niseme.
Hii muda yote. Okay. Mm. Yeah. Ah.
Lakini si unajua ukiniambia niseme, nasema.
Oh, ah. Ah. Okay, yeah.
Tuambie ndugu yetu ako aje, tumchukue tuende huko.
Oh.
Kabisa ndio tunachokisubiri.
Ayubu tuko na yeye, yuko hapa sahii, ako sawa.
Yeah.
Actually anaendelea kukua mzuri, anaendelea kupona, lakini bado hajapona kabisa. Tumemshughulikia, tumefanya zile tunavyo, na kwa sahii ako better. Actually is for discharge.
Yeah.
Yeah, he's to go home. Yeah, he's to go home and now anafaa kukuja every week for check-up na kuchukua madawa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
We call it surgical outpatient clinic.
Ndio.
Kuna time daktari ulikuwa umeniambia ati lazima akuwe karibu na hospitali asiende mbali sana.
Yes.
Na ndugu yangu hapa, nauliza tu kwa sababu ni kitu kinaweza fanyika. Hatujakuwa na ile close conversation.
Yeah.
Nikapata kujua Bwana Mwansenga hapa kuna mipango gani, na labda kuna tukitoka kwa hivi nje waingie ndege ama waingie gari waende Tanzania.
Wana kuchomoka Tanzania.
So labda utatuambia hiyo inaweza take how long kwanza before yeye aweze kutoka Kenya aende Tanzania, ama mnaweza mpatia nini, mnaweza mrefer aendelee kutibiwa na huko, how is it?
Mm. No, Kwa sahii hafai kuenda mbali kwa sababu our surgical outpatient clinic inakuanga every Tuesday.
Okay. Okay. Okay.
Mm.
So every Tuesday tutakuwa tunamtaka akuje clinic na akuje tu hapa hapa kwa sababu tuko na consultant wa our surgeon.
Mm. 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 Mm.
Our surgeon anakuanga kwa hii facility on Tuesdays and Thursdays only.
Mm. Mm.
So yeye tukimbook on Tuesday, then he has to come every Tuesday for the clinic.
Mm. Okay. Mm.
So hawezi enda mbali.
Mm.
Na lazima tu aonekane na our surgeon ndio amejua how progress yake venye amekuwa, management imekuwa ikiendelea.
Mm. Mm.
So it is normally very important I maintain na one surgeon.
Mm. Yeah. Okay.
For the first one month, he'll be coming every week.
Mm. Mm.
But then after that one month, kulingana na venye atakuwa anaendelea, I think he can now be given an appointment of every month.
Yeah. Ndio.
But he has to come, at least he needs a follow-up for at least 6 months.
Okay. Yeah.
Yes.
Eh.
At least 6 months follow-up for the surgery so that we are sure that he is fully healed.
Mm. Mm. Yes, sir.
Yes, he will be coming to the facility.
Okay.
Mm.
Daktari, mimi sina maswali mengi, ila ni wewe sasa utuambie ni nini tunahitajika ama nina kiherehere ndugu yangu.
Yes. Mm.
Tuambie wewe unajua nimesimamisha si kwa ubaya, lakini nilisema, nilijiapia nikasema
Mm. Mm.
Mm.
sitafanya kitu kingine kabla ndugu yangu hajatoka hospitali.
Yes.
Mm.
Oh yes.
Unaona?
Mm.
Hata kuna
Baadhi amekaa sana.
okay. Kuna
Mm.
Mm.
shughuli zingine mingi sana nimefanya, lakini nashindwa kuzirelease kwa sababu ya ile ahadi niliweka mwenyewe.
Mm. Oh yes.
Mm.
So I want to see him fully recovered.
Mm.
So akikuwa sawa, nijue sasa hata nikienda kufanya kibarua kingine sina deni yoyote.
Yes. Mm.
Mm.
Ni ukweli juu sasa umekuwa ukikuja hapa, si tumekuwa na wewe hapa like every day, kila siku
Yeah. Every day. Bwana,
Mm.
umekuwa ukikuja, najua umemshughulikia.
nashukuru.
Umemshughulikia sana director. In fact, we are very proud of you at facility level.
Mm.
Pia mimi nashukuru.
Yeah, even we had a meeting with the management.
Okay.
We were talking about you, by the way. We were talking about you, yes, with your patient and even how you've been committed to that patient.
Mimi ndio.
Yeah, hata our managing director was very happy about you, by the way. He said he wants to meet you.
Mgotee, mgotee.
Yeah, I think he will want to meet you.
Okay.
Yes.
Haina neno, niko tu.
However, when we checked the bill, it is not fully cleared.
Ehe.
So actually, the Ayubu is to go home. Discharge summary already was written, but the bill was not fully cleared.
What do you mean?
Actually, it was yesterday. It was 45,000 that was remaining. Though,
No, ile pesa imebaki hapa ni hii ya nini?
yes,
Hii ya usiku, hii ya kuishi, sijui mnaitaje. Hii yenye hiyo ya accommodation.
the accommodation. Yeah.
Na I thought nilikuwa nimeongea nani nikakwambia nita clear pole pole.
Yeah, where every day that a patient sleeps here in this facility, they charge 3,000 per night.
Yeah, I know that. I know, I know. And that's why I told you, nikakwambia vizuri.
Yes. Yeah, we talked, you told me.
Yeah, nikakwambia hiyo usijali.
Yes. Yes.
Hata hao wasinini usikuwe wasiwasi nayo kwa sababu niliongea na yeye na ikakuwa kuna issues.
Mm,
Nikakwambia mimi nitajua venye nitalipa facility hiyo ingine.
ni ukweli. Ni ukweli.
Kwani shida iko wapi?
Niliongea na management, by the way. Unajua sasa the management here, issue of money now, it goes to the accountant, it has to go to the records office. I tried talking to them, by the way, but wakaniambia currently bill imebaki ni 37,000, but wamesema we cannot discharge him now until that bill is paid.
But we cleared the biggest one. Man.
Yeah, you know it's management, director. At times when it gets to the management issues, it's beyond us. Actually, it's beyond me as the daktari. It's beyond me. You know, at times when it gets to money issues, oh, I even talked to the director, to the managing director himself.
Okay, mimi
Of this facility.
Okay, what if nikitoa half of that right now? Will we be able to tuchomoke na yetu? Because me, I'm willing niitoe polepole tu, haina shida. Mingi.
Not now. I don't think unless now tomorrow we can talk to the managing to the direct to the management again. Today, unless you clear everything, director, then you go with him. I'm sorry for that, but if that's the policy, it's the policy actually. It's the policy of the facility. Now that he's been here for a long time, of course you have tried the best, you have tried your best. We really appreciate you, but the policy says that at the end of the day, at the end when now the patient is getting discharged, at least you need to have cleared. You can be paying it pole pole, but when the patient is getting discharged, at least, because at times we discharge patients here, they go, they don't come back. Actually, that is what the fear, that's the fear of the facility. At times when you discharge a patient, now a patient has recovered well, and we have such cases that has been happening. A patient is discharged, they go, they are told to come for a clinic, they now don't even come. Even for that clinic, they don't come. They disappear.
But at least you know me.
I know you, director.
No, I'm taking everything.
Yeah.
Nasema ni mingi nitashughulika.
Yeah, I know, I know, I know.
Okay, it's okay. No, hakuna haja tuongee sana.
So, oh yeah.
I
But he may sleep here today, and then that will now make it to be 40,000 at the end of tomorrow, because at least there's that 3,000 for a night. I don't know if in case.
Okay, according to me, hiyo ndo kitu nilikuwa na avoid kwa sababu anyway, kuna vile tu imeniumiza roho, I was not expecting that.
Yeah.
Mm.
But ni sawa, haina shida, tutafanya
Oh yeah, sorry.
Mm.
hivi.
Yeah.
Can we maybe basi see him juu tulikuwa nimepelekea, si uliona nilikuwa nimempelekea watoto kwanza,
Oh yes, yeah.
ndio nione venye nitafanya.
Yeah, it's okay. Though actually even time is, but we can go. We can go. You see him briefly and then we.
Yeah, bwana Prophet,
Yes.
sijui kutaendaje.
Mimi bwana nimeshtuka sana kwa sababu furaha yangu leo ilikuwa ni kuondoka na Ayubu ili kuepusha gharama zinazoendelea.
Yeah.
Nimemwelewa vizuri daktari kwa habari ya kliniki ya kila wiki na amesema inaweza ikachukua miezi 6, na amesema at least kwanza matibabu yake pia yanahitaji daktari mmoja ambaye ndio amekuwa akimfanyia kazi.
Yes.
Hiyo nimeikubali kwa sababu iko kitaalamu, ila shida yangu imekuja hapo kwenye bili ya 37,000 za Kenya, na akilala leo kesho zitakuwa 40.
Yes.
Umeona? Sasa nilitegemea hivyo kwa sababu tulikuwa tumeongea na Director J akaniambia kwamba ameongea na uongozi wa hospitali kwamba turuhusiwe, na kulingana na vile ndugu yetu ametushika mkono, wamesema inayobaki ataendelea kuilipa polepole, wala sisi tusisumbuke sana, bali tupambane na namna gani tutaondoka na Ayubu. Hakuna namna nyingine mnaweza kutusaidia, kwa sababu Director J mnamjua na kulingana na heshima ya director, tulikuwa tunaombi sisi kama familia ya Mwanisenga, mimi pamoja na Director J
Kabisa. Sisi wote
Okay.
wana Mwanisenga leo sisi.
umeona kwamba kama kuna namna yoyote mnaweza mkatusaidia tuondoke naye, kwa sababu nafikiri hata yeye anajua kabisa leo anatoka.
Tulimwambia leo sasa asha dischargiwa, discharge summary iko, ashaandikiwa kila kitu, dawa za kwenda nyumbani, kila kitu iko ready. Is actually discharged in. That's a patient who can go home anytime.
Hicho ndio nakiangalia na sijui atatuelewaje, sijui itakuwaje, atatusikilizaje. Mungu atusaidie. Tunaheshimu sana uongozi wa hospitali na tunaheshimu sana kila kitu ambacho Kimepangwa, maana ni sheria za hospitali, lakini tunaomba sana kwa management itamani kwamba leo tuondoke naye.
Yes.
Tumekubali kwamba aendelee kuwepo Kenya kwa ajili ya kliniki ya kila wiki kwa ajili ya check up. Lakini ili bwana director
Bwana director tunajuana na yeye by the way. Hata Ayubu si mgonjwa wa kwanza ameleta huku kwa hii facility.
Ndio.
Ingawa hajai kutana na director wetu pia wa facility. But najua hata tukiona director wetu wa facility hawezi kataa.
Sawa.
Ni ile saa hii ni late. Saa hii
Okay.
hawako ofisi.
Sawa.
So tunaelewa sana Director J ni mtu ambaye tumekuwa na yeye tukitembea hii safari, amekuwa akilipa pesa hapa na hatuna doubt na yeye hata kidogo.
Sawa.
Ni ile kuna management policy ya facility na kwa saa hii tena ni late. Ni very late in the evening, inaingia usiku, hata wale washaenda nyumbani. So but I think tomorrow Ayubu will go. Tomorrow ataenda.
Sawa.
Leo najua unless we clear with the accounts hawezi toka, but tomorrow if we talk to the management, we'll even go with director J.
Yeah. Okay. Yeah.
Director, usikasirike, ni policy, ni policy ya hospitali. Najua tumetembea na wewe sana kwa hii facility, hii safari, lakini sasa sisi pia our hands are tied up.
Yeah.
But tomorrow we will go with you to the management office, and I think tomorrow Ayubu will go. Ayubu is fine. Tomorrow he has to go.
Sawa basi, wacha tumuone basi.
Nimeona mmekuja na watoto wake hapo.
Eh. Unajua hata mimi nilikuwa nimemwambia, hata nimekuja nimembebea nguo hapa.
Yeah, exactly.
Nilikuwa nimemtafutia kanguo kampya bana.
Yes.
Aanze life mpya hapa nje sasa.
Yeah.
Hiyo ndio kitu imenibo.
Ah, pole. Pole. We are sorry. We are sorry, director.
But haina shida kama ni kesho peke yake, maana tumekuwa tukilipa hizi siku zingine. Tutalipa tu.
I think ni kesho tu, alafu tutaongea na atatoka.
Alafu mimi naamini
I'm very sure tomorrow atatoka.
sijui, siwache basi sisi tumuone, tumuongeleshe vitu mbili tatu.
Oh yeah.
Kama tutakuhitaji tutakuita.
It's okay. Wacha nionyeshe.
Ni pale pale tu, lakini unaweza tutaenda wapi?
Alafu unajua sasa hamtaruhusiwa kutembea hapa peke yenu, lazima niwapeleke.
Wewe nimesikia masaa imeisha.
Masaa ya wageni pia imeisha. Hata soja hata kubali kupita hiyo gate.
Ndio.
Ah.
Okay. Aish. What a disappointment.
Ah.
Sana.
Ah, pole, lakini hata kesho imefika. Wacha alale leo, kesho atoke.
Sawa sawa.
Kwa sababu tena ni late usiku, wacha alale atoke kesho.
Ndio. Sawa, Mungu ni mwema.
Ah, director tumekuwa naye hapa. Director, mambo ya director, najua ofisi haiwezi kataa kwa sababu ndiye amekuwa akilipa pesa hapa na amekuwa consistent.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
So billing sahii hata hawawezi kubali.
Okay.
Ah.
Ah, naam.
Ayubu, habari ya sahii?
Ni poa kabisa.
Uko salama?
Nashukuru Mungu niko salama kabisa.
Eh, director is here.
Eh,
Kwani watoto hadi sasa
ndio. Washa nani, wameshakuja kunikujia.
Mm.
ah,
Mm.
Eh, kamanda,
Mm. Vipi?
Vipi vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu, vipi bwana?
aha.
niko fresh.
Tuko sawa kabisa.
Endeleaje?
Nashukuru Mungu.
Uko safi?
Tuko hapa na watoto.
Naona leo una furaha sana.
Asante. Oh, sio hivyo.
Eh,
Mimi baba na furaha kwa sababu ninajua leo at least tutaenda kulala
eh, mm,
nje na hapa.
Leo Ayubu wako discharge already.
Eh, naam.
mm,
Okay.
Lakini ni sawa, tushaongea na director.
Daktari.
Mshaongea?
Atakuelezea. Director,
Eh, ndio.
Nakushukuru.
ah, sawa.
eh.
Asante.
Utaongea na
Nashukuru.
Asante sana dokta.
karibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Eh, nashukuru eh.
Tutaongea na Ayubu. Asante, tumeongea na director, atakuelezea.
Oh, kuhusu kutoka, si ndio?
Eh, yes.
Kuhusu kutoka. Ah, nashukuru.
Mambo iko sawa.
Tutakuja kuaga huko chini.
Sawa, iko sawa atakwambia.
Nashukuru eh.
Asante.
Aya, asante sana.
Haya.
Ya,
Bwana Ayubu.
naam.
Ah, najua
Na sorry kidogo. Tulifanikiwa kuja na Nguo, maana niko nazo hizi, maana nichukulia yeah.
Nguo zipo, nguo tumekuja nazo, lakini tuna
Okay, sawa, nguo ziko ndugu yangu, hata nguo utang'ara vizuri ndugu yangu.
karibu director.
Kutoka hapa itakuwa fiti.
Ndio.
Mm,
Yeah.
Ila kuna kaishu kametokea kidogo, ningependa udiscuss tu na ndugu yako, maana ndiye ndugu yako anakuelewa ama
mm,
Kaishi kwa nyumbani Tanzania ama
mnaelewana sana. Ah, si kabaya na si kabaya.
mm,
It's not a bad thing. At the end of the day, just some little disappointments, but nafikiri Bwana Mansenga nitakaribisha.
mm. Lazima washushe kwanza wanangu.
No,
Kaishu tena siku ya kuondoka ndugu yangu.
si kabaya.
Eh?
Tulia tu.
Hata si kabaya, unajua sasa wewe ndio dereva. Ukishaniambia kwamba bro ndo anatakiwa kuniambia, hiyo ni kunishtua kwa sababu wewe ndio dereva ndugu yangu.
Mm,
Nafikiri ungeniambia wewe ningekuelewa zaidi.
mm,
Ah, nikwambie mimi.
Ama ni lazima aongee bro.
Okay, si kitu kibaya.
mm.
Mugusie tu.
Sasa tumeongea na daktari vizuri na ametuambia tayari kibali cha wewe kutoka hospitali tayari kiko tayari na leo ndio ilifaa utoke.
Inafaa, sio ilifaa, maana director last time tuliongea naye akaniambia kila kitu kimefanyika kiko sawa.
Yeah.
Si ndivyo bana?
Nafikiri ni sahihi kabisa kwamba yote unayoyazungumza ni sahihi, lakini kuna kitu kimebakia kidogo. Kuna pesa ambayo haijalipwa ambayo inatakiwa kulipwa kama shilingi 37,000 za Kenya, na nafikiri sio pesa za matibabu. Pesa za matibabu zishalipwa. Pesa ambayo ilibaki ni hii ambayo wewe unalala hapa hospitali ambayo inalipwa kila siku shilingi 3,000 ya Kenya. Kwa hiyo sasa, kulingana na muda uliokaa, bili imefika 37,000 ya Kenya, na hiyo ndio imetufanya au hiyo ndio imezuia tusiweze kupewa kibali cha wewe kutoka. Kwa hiyo ni kuombe urelax, wacha mimi usiku huu nijaribu kuona vile Mungu atatusaidia, tuone tutafanyaje, maana sasa ni kitu kimenichanganya sana.
Tulikuwa wawili kwa familia.
Hivi ambavyo tuko na director tutaenda kujadili tuone tutafanyeje, kwa sababu tumechanganyikiwa kulingana na jinsi ambavyo pesa ukilala tena pesa inaongezeka na ukilala tena pesa inaongezeka, manake leo iko 37, ukilala usiku wa leo, kesho manake bili inakuwa 40,000. Kwa ni kitu ambacho kimetupa simanzi sana.
Yaani iko hivi.
Naomba tu urelax kwa heshima yangu kama kaka yako na
Labda mimi ningesema nimeshika point. Ni sawa, hamna shida, hamna shida. Labda mimi ningesema kwamba nimeshika point yako moja kwamba the more unapoendelea kulala ndio bili inaongezeka.
mm, mm, yeah.
Sasa unaonaje nilale nje na hospitali ndio bili isiongezeke?
Hata na mimi ndicho nilichokuwa napenda, director ndicho nilichokuwa napenda, lakini unaona mpaka daktari ametuleta hapa ni bado tulikuwa tunazidi kumsii pale ofisini, tumekaa naye tumeongea mengi kwamba kama inawezekana atusaidie kutupa ruhusa tuondoke na wewe, hizo pesa tuzitafute wewe ukiwa nje ya nini ya hospitali.
Hiyo ndio kitu nzuri sana.
Lakini amesema kulingana na sheria za hospitali yeye hana ruhusa ya kusema tutaondoka bila kulipa bili. Kwa hiyo lazima bili ilipwe. Mi naomba urelax, urelax. Kama Mungu ametusaidia, amekufanyia neema toka umekuwa hospitali. Hebu jiulize, kwa mfano leo ndio ungeambiwa kwamba bili yako yote haijalipwa, ungefanyaje? Mi nafikiri palipobakia ni padogo, mdogo wangu. Naomba urelax, naomba nikuombe sana, usiwaze sana kitakuumiza moyoni, utajipata tena unaanza kuugua vitu vingine. Ninakuomba sana
Aisee, lakini leo mimi nilikuwa
mm,
Ndio daktari?
Director,
Yeah.
masaa ya wageni imeisha
mm,
venye tumeongea na wewe.
Okay.
Sasa Masaa ya wageni sahii hata hawa watoto hawafai kukaa hapa.
Okay. Sawa sawa basi. Dakika tu mbili tunaenda basi. Sawa?
Sawa.
Sawa sawa. Okay. Haina shida.
Ayubu, relax baba.
Ah, iko hivi.
Eh.
Mimi bana nafikiri hata leo ningekuwa niko nje, si ndio? Ningekuwa nimeshatoka, na leo nilikuwa najua kabisa kwa namna ambavyo watu wamepambana, sikujua kama kuna mapungufu kama hayo kwamba eti yapo, maana nilikuwa nimejiandaa, ndo hao watoto wamekuja sasa ili tuweze kurudi nao tuende kwa furaha na kitu kama hivyo. Lakini sasa inapotokea swala, mimi sikujua kama kuna swala lingine la kusema kwamba mtu akilala pia, nilikuwa najua hiyo yote imejumuishwa humo, na kwa sababu director alikuwa ameniambia kila kitu kiko sawa, nikawa nimejiandaa kabisa kwamba leo ni lazima tunaondoka. Unajua nimeshachoka, nimekaa muda mrefu hospitali na siwezi kulaumu, lakini nashukuru Mungu kwa sababu niko salama sasa hivi, kwamba naweza kutoka nikafanya hiki na kile, lakini sasa tena haya yanakuja tena kwamba niendelee kukaa hospitali, hiyo ni unajua sasa kwanza kwa jinsi amepambana ndugu yangu, hata nashindwa kumwangalia usoni kwa sababu kishasema hiyo 30, 37 imebaki, kumaanisha hapa tukicheza na kaa tena wiki 2 ndio ipatikane.
Lakini Unajua ndugu yangu, naweza kuambia kitu moja tu. Hata
Mpaka kesho, si ni kumaanisha mpaka kesho itakuwa imeshafika ngapi? Itakuwa imefika 40.
40.
Sorry. Okay.
Ndugu yangu, labda cha kufanya hivi before uongee ni kwamba bro, kama pamoja na communication zote ambazo unafanya na kama ulivyokuwa umesema kwamba ukitoka hapo utaangalia cha kufanya, nafikiri ungeweza kupiga hata simu nyumbani wakaweza kuuza hata zile mbuzi mbili ambazo ziko kule kwa mzee, at least ndio niweze kuondoka hapa, kama zinaweza kuongeza kitu, at least inaweza kuwa vizuri zaidi kuliko kuendelea kukaa hapa, ndugu yangu.
Iko hivi. Okay. Ah, Ayubu.
Kabisa. Mimi niko vizuri, si unaona hata wewe nimepona, hata daktari amekwambia nimeshapona.
Ayubu.
Sasa hili swala la kuendelea kukaa tena hapa.
Okay, Ayubu iko hivi. Fanya hivi ndugu yangu. Unajua tangia ama ndio maana hata nimemtumia mtumishi wa Mungu akuongeleshe kwa sababu pia mimi nimesikia vibaya vile nimeambiwa hivyo. Unaona? Huwezi kuamini kitu nilikuwa nimekubebea ili uvae tukienda hivi nisikie vizuri, unaona? Lakini tutafanya hivi ndugu yangu. Wewe tuaminie.
Yeah.
Wakati huo nilikuwa peke yangu, sasa hivi niko na damu yenyewe.
Yeah.
Na nasikia vizuri wakati natembea naye. So mambo na mbuzi na nini, hiyo itakuja baadaye. Kwa sababu wamesema ni kesho. Mimi kwa hiyo mimi nilikuwa nimeambia hata daktari kama atakubali nimpee nusu saa hizi ningempea. Lakini ningempea hata yote labda, lakini kuna unajua pia vile mambo yamekuwa. Unaona? Lakini imeshindikana, ameniambia pia authority kuna vile naweza ongea nao. Wewe aminia tu kesho tunaenda. Zipatikane zisipatikane. Mbuzi kwanza tunaachana naye.
Zingeweza kuuzwa, angalau zingeweza kuongeza kitu.
Unaona nikirekodi hii video, nikikuja kurekodi hii video, kusema kweli singejua kabisa kama kuna pesa hii, like kuna hii pesa kama ingekuwa kikwazo cha sisi kutoenda, singerekodi. Kwa sababu niliongea na daktari chini ya maji.
Sawa.
So umesikia nikimwambia?
Yeah.
Nikamwambia vizuri, najua vizuri hiyo deni iko. Lakini hiyo ni katu tu pole pole. Mimi nitatuma hata 5,000, 5,000, 5,000. Wiki ikiisha nimalize.
Ndio.
Unaona? Lakini sasa umesikia ni management imekataa. Umesikia ndugu yangu? Ile kitu nakuomba hiyo, wewe ni mtu mwingine. I believe that you are a believer. Unaona, wewe ni muamini, wewe ni muumini. Na when you trust God everything inakuwa possible. Si ni kweli?
Kabisa.
Mimi tu kitu nitasema ni hicho. Wewe aminia tu. Aminia.
Kweli.
Sawa?
Lakini kama mnaweza kuona nini, nafikiri watoto wangebaki. Nafikiri.
Umesikia daktari vile anasema hata mtu ameishi.
Watoto Watoto wangebaki, nafikiri ingekuwa vizuri, si waishakula?
Ya, wamekula, lakini daktari, nafikiri kulingana na sheria za hospitali
Tunaweza kulala nao, hawana shida.
Hawaruhusiwi.
hairuhusiwi watoto kama hawa kulala na hawana tatizo lolote.
Kweli.
Amini tu kwa sababu tuko nao, wamekuwepo mikononi mwa J,
Asio
Yeah.
wamelindwa vizuri. Mimi babao mkubwa nimewakuta wakiwa salama.
Kabisa.
Kwa hiyo sioni tatizo, usiwe na wasiwasi.
Yeah.
Mungu wa mbinguni atatutendea mema. Mungu wa mbinguni atatutendea mema, hakuna kitakachokwama.
Mi nitasema tu hapa tumeshakula mbuzi, imebaki tu mkia. Kwa hivyo mkia haitatulemea.
Kabisa kabisa, haitatushinda kabisa kabisa, ni kweli.
Si ni kweli?
Aisee, sasa basi niseme tu kwamba itabidi mmewahi sasa mkashughulike, maana mkiendelea kuwa hapa ni kumaanisha mnaendelea kuniweka.
Sawa sawa ndugu yangu.
Lakini jipe moyo mkuu, usisononeke.
Ehe. Kabisa.
Ndugu yangu, yani hapa lazima nisononeke, sitakudanganya.
Ninakuomba sana, ninakuomba sana kama kaka yako na rafiki yako ambaye tunapendana, tunaheshimiana, relax, kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Ayubu. Ehe.
Sawa kama
Mungu amekutoa mbali, Mungu amekuepusha na mauti, mengine ni madogo yatafanyika.
Kweli. Mtumishi wa Mungu.
Asante sana,
Leo wacha tutaenda tumeharakishwa, tungepiga sala moja lakini juu tumeharakishwa, nakuambia tu uombe dakika tu moja ili tukimalizia tuaminie tu.
twende kweli. Amen. Basi ngoja tumuombe Mungu kwa sababu tulianza na Mungu na Mungu atusaidie tumalize pamoja naye.
Amen. Amen.
Baba Mungu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa utukufu wako. Jina lako ni kubwa, linapita majina yote. Tazama Bwana yaliyoko mbele yetu, tunahitaji msaada wako. Wewe ndiye mwenye uweza na wewe ndiye utakayetuwezesha kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Asante kwa ajili ya wote wanaotufuatilia kwenye TV True K TV na wanaguswa kuona kwamba Ayubu ndugu yao amepona na anatakiwa kutoka hospitali.
Kweli.
Endelea kuwabariki na kuwatendea mema, utufanyie wepesi kwa kila jambo, na mkono wako uwe pamoja nasi ukatuguse. Gusa na kila mmoja ambaye anatutazama, yule ambaye anaumwa, yule ambaye ana matatizo, yule ambaye ana shida zimemlemea, mkono wako uwe pamoja naye, ukaguse maisha yake, ukaguse watoto wake, ukaguse ndoa yake, ukaguse familia, gusa kazi zake na uchumi wake, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja anayetutazama, wingu lako la moto limfunike na mkono wako uwe pamoja naye. Asante kwa sababu utawabariki wale wote ambao wanatutazama, utawabariki na kuwatendea mema, na mkono wako utakuwa pamoja nao. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen.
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 Amen. Thank you, my people, and I want to apologize and say I'm sorry kwa sababu mimi nilikuja hapa nilikuja kumchukua Ayubu, lakini kama vile tumesikia hivyo hivyo ndo kumeenda, na tunaamini kwamba hii sio kitu ambayo imetutendekea sisi peke yake, itatendekeanga watu wengi, na Mungu atafanya jambo, kesho tutamtoa ndugu yetu, hamna neno hiyo, najua nashughulika hata mimi kimimi, tunaamini na imani jiko kwa na imani kama
Amen. Ya, nami pia niko na imani.
sawa, twende tusije tukafukuzwa na daktari.
Haya, asante sana Ayubu. Basi Mungu akutendee mema.
Sawa
Jipe moyo mkuu rafiki yangu, Mungu atafanya.
sawa
Sikufe moyo ndugu yangu, sikufe roho. Sawa.
sawa sawa.